Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo tarehe 3 ya mwezi wa 10. Tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Luka sura ya 9 aya ya 51 hadi 56. Inazungumza habari za Yesu aliyekuwa amekaza uso wake kuelekea Yerusalemu na akapita katika kijiji cha Wasamaria, nao wakamkataa. Yesu anakataliwa na Wasamaria. Kuna nyakati katika safari ya maisha unaweza ukakataliwa na baadhi ya watu ambao ulikuwa unataka toka ndani ya moyo wako, kwa sababu una uwezo wa kufanya kitu kizuri, wakataka kuwasaidia, wakakataa. Ndugu zako wakakukataa, jamaa zako wakakukataa, kwa sababu wamekuona ukiwa unaelekea, umekaza uso wako au mawazo yako yanaelekea katika swala zima la mafanikio. Na ndivyo ilivyo. Wewe si wa kwanza. Yesu alikataliwa na Wasamaria. Wengi wakikataliwa huwa wanakuwa na hasira na baadaye wanapanga kulipiza kisasi. Wafuasi wa Yesu ambao walikuwa wametumwa kwenda kumwandalia Yesu eneo ambalo angeweza kuishi usiku huo, Yakobo na Yohane, walipoona Yesu amekataliwa na Wasamaria, walijawa na ghadhabu kubwa. Wakamwambia Yesu, hao Wasamaria waliokukataa hawajui kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wakasema tuachie hili jambo. Ndio ile tabia ya baadhi ya watu kununua kesi. Yesu amekataliwa, wao wananunua kesi, na wao wananunua kesi wakisema, tunaagiza moto, uturuhusu tuagize moto kutoka mbinguni tuteketeze kijiji kizima. Mara nyingi katika nyakati za kukataliwa huwa tunakuwa tunapanga maangamizi kwa baadhi ya wale watu waliotufanyia mambo kama hayo. Tofauti na Yakobo na Yohane na mawazo yao ya kuweza kuangamiza kijiji kizima, ni kweli walikuwa na uwezo huo. Yesu ambaye alikuwa na uwezo mkubwa zaidi kuliko hao anawakataza, anasema acha, umekataliwa, mshukuru Mwenyezi Mungu. Umekataliwa, ondoka hilo eneo, nenda sehemu nyingine, utapokelewa. Yesu alikwenda katika kijiji kingine akapokelewa. Yamkini umekataliwa sana na mtu wako wa karibu, umekataliwa na baba yako na mama yako, umekataliwa na mpenzi wako, umekataliwa na mume wako na mke wako, umekataliwa na wenzako kazini kwako, kwenye biashara zako, kwenye kikundi. Hujapokelewa jinsi ulivyo kwa sababu ya msimamo wako ambao uko nao. Usipange maangamizi juu yao. Mshukuru Mwenyezi Mungu, endelea na safari yako sehemu nyingine, utapokelewa na maisha yatasonga mbele na utafikia mwisho wako. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.